Bwana leo nakuletea moja kati ya mzigo mkali zaidi. Je, ushawahi kusikia msitu wa kifo? Na ushawahi kusikia kwamba kuna mto wa shetani? Na ushawahi kusikia sehemu kwamba huruhusiwi kwenda na wewe ukafosi kwenda? Sasa hao majamaa wawili bwana, leo hii wamefosi kwenda sehemu ambapo palikuwa haparuhusiwi kwenda na mtu yoyote. Na ni miaka mingi kabisa hakuna mtu anayekanyaga sehemu hii, kwa sababu ukiingia katika msitu huu na ukiingia katika mto huu basi huwezi kupona. Huu mto umejaa na samaki wengi, yani huu mto una samaki wengi sana kwa sababu hakuna mvuaji na imeshakatazwa kwamba hakuna mtu kuingia kwa sababu huu msitu ni mali ya shetani, yani kuna mizimu, kuna mizuka ambayo iko humu ndani na mtu akiingia tu basi hawezi kupona kabisa. Sasa leo hii inaonekana kwamba msituni pametulia na maji yanatiririka na kuna gari la kifahari kabisa linaingia katika huu msitu na kuna ndugu wawili wanashuka, mmoja anaitwa John, mwingine anaitwa Tony. Hawa ni ndugu wawili ambao wameamua kuzama katika huu msitu ili mradi kuweza kuvua samaki kwa sababu tayari wamesikia katika msitu huu kuna samaki ile kinoma noma. Ila kumbuka tu washaambiwa kwamba huu msitu haruhusiwi kuingia. Sasa wao wameona kabisa kuna samaki wengi, vitoweo vingi tu vipo na hakuna kuvivua. Kwa hiyo wakaamua waingie kibabe. Si unajua tena wanaume kwamba hawaamini kushindwa kwa sababu wao ni watoto wa kiume. Sasa wakaanza kutembea zao kuelekea msituni ili waweze kupata samaki. Katikati wakawa wanapiga zao stori, ila John akawa anamwambia Tony kwamba ni hatari sana kwenda huku, ila Tony akawa anamwambia John kwamba hapana, huku tunaweza tukaenda tu kwa sababu cha msingi tupate samaki, afu sisi ni watoto wa kiume, hatuwezi tukaogopa maneno ambayo watu wanasema. Watu wameshasema sana kuhusu huu msitu, ila sisi ni wanaume bwana, hatuwezi tukaogopa na maneno ya watu, hayawezi akatutisha sisi. Cha msingi tuingie ndani na tuweze kuvua samaki. Kwa hiyo ndugu wawili wakawa wanapiga zao story ili mradi waelekee kupata kitoweo chao. Sasa kuna mmoja anaonekana kama anaogopa, ila mwingine anaonekana yeye haogopi chochote na anatamani kwamba waende wakavue. Sasa katika tembea tembea zao wakajikuta wanazidi kuingia ndani ya msitu, yani wakawa wanaingia ndani, wanazama ndani kabisa kwenye msitu. Na huu msitu kumbuka ni msitu wa kifo, hauruhusiwi mtu yote kuingia, na tayari mizimu imeshashika msitu huu, yani msitu huu unashikiliwa na mizimu. Sasa ndugu wawili wanatembea wanaelekea bila kuogopa chochote, japo mdogo alikuwa anaogopa kuingia katika msitu huu. Wamefanikiwa kuingia katika huu msitu na walipofanikiwa tu kuingia ndani wakaanza kuona kwamba ni msitu wa kitofauti kweli, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye yuko ndani. Ila ghafla akaona kitu, akamwambia hebu angalia pale mbele. Wakaona angalia, wakaona ah, mbona mna shida tu, kuna gari mbele. Lakini kuangalia vizuri kwamba ni gari sio gari lao, ni gari la mtu, inaonekana kwamba limesimama pale. Ikabidi waelekee moja kwa moja kwenye usawa wa gari kujua kwamba je, nani ndani kuna nani na nani kapaki gari. Ila kuangalia vizuri wakaona ni kama gari limekaa muda mrefu sana, yani sio la leo wala la kesho, ni kwamba limekaa kwa kipindi kirefu sana. Ile kusechisechi wakaona kuna sanduku la kuvulia samaki na kuna baadhi ya risasi. Ile kufungua ile sanduku la kuhifadhia samaki, wakakuta samaki wameoza wananuka, hadi funza wako kwenye samaki nusu waanze kutapika, kwa sababu inaonekana hadi samaki wameoza. It means kwamba mtu aliyekuja kuvua samaki ameuawa au amekufa au amepotea katika mazingira kutatanisha. Na zile risasi kuonekana pale, it means kwamba yule mtu aliyekuja kuvua samaki basi hayuko hai. Mbele akaona kuna kibao kimeandikwa kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia katika huu msitu, ila wale ndugu wakagoma kabisa, wakaona amna, tunaweza tukaingia tukavua. Ila mmoja akawa ana sita sita, akasema bwana, kibao amesema hakuna mtu kuingia, kunaonekana huku ni sehemu hatari sana, hata tukiingia hatuwezi kupona. Ila ndugu mmoja akawa anamwambia kwamba mimi naingia, kama unaogopa rudi tu kwenye gari uondoke zako, mimi nitaingia kwenye huu msitu na nitavua samaki kwa sababu kuna samaki, au hutaki tupate kitoweo. Sasa kuingia tu kwenye msitu akaanza kuona kama kuna mauzauza fulani hivi, kama kuna kitu kinapita kwa spidi na wao wakioni. Huyu jamaa akaanza kuogopa kabisa, akaamini kwamba wameshajichanganya katika huu msitu. Ila mkubwa wake alikuwa hataki kuogopa kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba ni hofu tu za kibinadamu. Kwa hiyo jamaa akazidi kuzama ndina katika msitu, na huku mdogo wake akawa ameamua yeye kuondoka, kutoingia kwenye msitu kabisa, kwa sababu alikuwa tayari ameshaogopa kuingia humu ndani. Ila nyuma tunaona kwamba kuna kiumbe cha ajabu kinapita. It means katika huu msitu basi kuna misukule au kuna watu wa ajabu au kuna mashetani. Sasa mmoja anashangaa nyuma, anaogopa mdogo wake, ila kaka mtu uko mbele tu anajiamini, anakuambia twende dogo, mbona kama unaogopa ogopa, mimi siwezi kutembea na watoto wa mama, kama unaogopa rudi nyuma. Yule dogo baada akawa nyuma anaogopa sana, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kuangalia chini akaona kuna mdoli wa ajabu. Alivyoona ule mdoli wa ajabu akabidi amuokote.
Akamwambia bro wake kwamba ona, nimekota mdoli wa ajabu, ona huyu mdoli anatisha sana. Bro wake akamwambia acha upumbavu, nimekwambia hakuna kushikashika vitu hapa, tunaingia tunavua samaki na baada ya hapo kila mtu anaondoka na mishi zake. Ila wewe dogo unashangaa hujiamini amini, mara uokote vitu unakuwa kama mtoto bwana, hebu toka, ondoka msituni, niache mwenyewe nikavue zangu samaki. Nashika funguo hii ya gari, uende ukafungue gari ukabaki huko, usije tena huko, mimi siwezi kutembea na watoto wa mama, ngoja mimi nikajivulie zangu samaki. Kwa hiyo dogo akaamua kurudi zake, ila bro akaamua kuwa mtukutu kwenda zake akavue samaki, kwa sababu samaki kiukweli wako wengi, na ukiangalia samaki mchele, maji yanatiririka, mto umeshamili samaki. Kwa hiyo kaka mtu akawa anavua zake samaki na dogo mtu amesharudi zake kule. Kwa hiyo jamaa akawa anatega mitego yake, akawa ananasa samaki kweli kweli, na alikuwa anafurahi kupata vitoweo vyake, yani hadi furaha ikawa nzuri kwa sababu alikuwa anavua samaki wakubwa wakubwa tu, akawa ametega zake pembeni, huku yuko na kindoano chake. Sasa ndoano ikawa imeshika kama kuna samaki mzito au samaki mkubwa kabisa. Kwa hiyo jamaa akawa anahangaika kuvuta ndoano kwa nguvu, akawa anavuta ila ndoano ikamponyoka, ndoano ikavutwa kwenye maji. Yeye alidhani kwamba ndoano imemshika samaki mkubwa, ila hakujua kwamba mauzauza alikuwa tayari ameshaanza. Hakuna samaki yote mkubwa ambaye alikuwa mbele, ila bali misukule hii msitu tayari ilikuwa imeshaanza kufanya kazi. Kuangalia mbele akashangaa kuona kiumbe cha ajabu kwa babake. Mizuka tayari imeshafika, na akaangalia ameona kwamba jini amemshika yule mdoli. Jamaa alianza kuogopa pale pale, akaanza kukimbia, akashangaa maji yote yamebadilika, amekuwa damu. Samaki wote wakawa tayari wamekufa. Jamaa akawa haelewi, akaanza kupiga kelele, akawa anamuita mdogo wake, akaamua tu aanze kukimbia kufuata gari lilipo. Sasa msitu unatisha sana na walikatazwa wasiingie, ila hawa jamaa walikuwa wabishi. Sasa jamaa akawa anaogopa sana, akawa anatembea tembea, anakimbia huku amemshika kitoweo chake, kapata samaki wake mmoja, anaambia mdogo wake, japo lolote ametokea, ila mimi nimepata samaki tayari. He, kufika kwenye gari anashangaa gari liko wazi, funguo ipo kwenye gari, mtu hamna ndani ya gari. Jamaa akaanza kuogopa pale pale, kwa sababu kumbe mdogo wake tayari saa nyingi tayari alikuwa kashamalizwa na wajamaa washatisha. Ile kufungua tu ile duda yake samaki, akashangaa kuona mkono wa mdogo wake ulikuwa mule ndani, manake mdogo wake tayari ameshakatwakatwa. Jamaa aliogopa pale pale na akabaki akawa anatetemeka. Kumbe tayari misukule imeshadili. Kuangalia mbele akashangaa kumuona msukule amemsimamia mbele yake. Yani ni shetani la msituni. Jamaa akaanza kuogopa, ili anataka apige kelele tu. Jamaa naye huu ndo ukawa mwisho wake. Jamaa hakuweza kufanya chochote, akajikuta tayari ameshaingia kwenye haya matatizo. Bwana, kilichotokea siwezi kukusimulia, bali kilitokea tu hivi. Baada ya hapo ndio ikawa mwisho wake. Jamani, tutii maagizo kama sehemu ruhusiwi.